Jamani, kuna stori hii hapa hii. Hii stori ni ya ukweli na sio ya uongo. Kuna jamaa mmoja hivi alikuwa anamiliki saluni. Sasa kuna siku yupo pale saluni kwake, kuna mshikaji amekuja. Akamuuliza mshikaji, "Vipi? Nataka ninyoe, naweza nikasubiri dakika ngapi?" Jamaa akasema, "Leo nina foleni sana. Unaweza kasubiri kama lisaa hilo limoja." Jamaa akasema poa, alafu akaondoka. Jamaa yule aliyokuja kumuulizia siku kama ya leo, siku ya pili alikuja tena kumuulizia, "Vipi? Leo naweza nikasubiri dakika ngapi ili niweze kunyoa na mimi?" Jamaa akamwambia, "Leo bana kama dakika 30 au 40 kwa sababu na watu wachache hapa." Jamaa akasema poa, alafu akaondoka. Yule jamaa aliyokuja kuulizia akarudi tena siku ya tatu. Akamuuliza mshikaji, "Vipi? Leo naweza nikanyoa au ndo tena nasubiri dakika ngapi?" Jamaa akamwambiaje, "Leo unaweza ukasubiri kwa masaa hayo mawili kwa sababu nina watu wengi." Jamaa akasema poa, alafu akaondoka. Sasa yule jamaa pale saluni akajishitukia, akamuelezea mshikaji wake, "Bwana, huyu jamaa amekuja siku ya tatu leo, anaulizia hivi na hivi hivi na hivi, alafu anaondoka, sijajua shida ni nini. Kwa hiyo naomba umfuatilie, umjue huyu mtu ni wa aina gani, yani ana shida gani na mimi." Kweli yule mshikaji wake akanyanyuka pale, akaanza kumfuatilia, akamfuatilia, akamfuatilia. Jamaa baada ya dakika kadhaa yule jamaa alikuwa anamfuatilia anarudi analia. Jamaa akashituka, yule kinyozi akashituka. Huyu jamaa analia nini? Akamuuliza, "Vipi unalia nini? Umemfuatilia huyo jamaa ni mtu aina gani?" Jamaa akamwambiaje, "Huyu jamaa akitoka hapa anaenda kwa mke wako." Umeona sasa shughuli ilivyokuwa? Kwa hiyo jamaa akija pale anamuulizia mshikaji kama mteja, alafu akitoka pale anaenda kumpiga mke wake. Kwa hiyo jamaa wa saluni alikuwa anapigiwa mke wake na mteja wa mchongo.